2 asubuhi. Kwa hivyo kama uko pale, naamini Mungu atakusaidia kusikiliza hata huo ujumbe uliokuwa wa last Wednesday. Na siku ya leo Mungu amenipatia neno kwa ajili yako. Kwa hivyo ukiwa pale usiondoke. Karibu. Kwa majina naitwa Pastor Jack. Siku ya Jumapili tuko pale Luanda. Karibu pale Luanda, hapo penye kulikuwa na Old Equity. Huwezi ingilia hapo kwa Old Equity manake hakuna geti hapo. Kuna geti upande wa Goodwill, penye kulikuwa na Goodwill kama mwenye unaende Panga kidogo kama 20 meters hivi unaingia on your left, utatupata pale na ibada zitakuwa zinaendelea siku ya Jumapili. Tunakukaribisha kuanzia saa 2 asubuhi hadi ya dhuhuri. Mungu atakutenda mema. Kabla tuingie katika neno, na nambari yetu pia ni 0792 728672, 0792 728672. Hiyo ni nambari yetu ukitaka kutupata pale Luanda, ukitaka kutupata hapo Isongolo, ukitaka kutupata kwa ajili ya mashauri, wosia, tuombe pamoja, unaweza ipiga hiyo nambari. Na pia ukisikia kutaka kusimama na programu hii na kufanya jambo kwa ajili ya mkutano huu, unaweza simama nasi pia kupitia hiyo nambari 0792728672. Kwa hivyo tunakukaribisha sana uwe mgeni wetu. Na siku ya Jumatatu kuna mkutano wa maombi ambao tunaenda kuanza pale Songolo Secondary. Kwa hivyo kama unatoka maeneo ya hapo karibu, tunakualika. Ni prayer camp na inashirikisha kila mtu. Siku ya Monday, Tuesday, Wednesday tutakuwa kwa prayer and fasting na kupata kitu kidogo jioni, alafu tuendelee hivyo hadi siku ya Jumamosi. I welcome you hapa Songolo Secondary, na najua Mungu atakutenda mema. Watumishi wa Mungu wanatoka maeneo mbali na hata nje ya nchi watakuwa pale kwa ajili ya kukuhudumia wewe. Unalohitaji, tunakukaribisha ukaweze kujumuika pamoja nasi. Kwa hivyo usiku wa leo ningependa kulileta neno, na kabla nililete, wacha niombe. Baba uishie milele, nasema asante kwa wema wako na fadhili zako ambazo ni mpya kila uchao. Asante kwa ajili ya msikilizaji usiku huu. Asante kwa ajili ya kazi ungependa kuifanya katika maisha yake. Baba, neno hili lipate mwanya, lipate sehemu katika moyo wake usiku wa leo, na nguvu zako Bwana zitende kazi mpya katika maisha yake. Na kushukuru Yesu kwa maana unatenda. Katika jina la Yesu tunaomba na kuamini. Sema amen. Karibisha mtu, mwambie we are on na tunaanza. Last Wednesday wengi walisema wakutupata, lakini tulikuwa tunazungumza habari ambayo Mungu alimuonyesha Zekaria. Pembe nne zimeinuka katika Yerusalemu, katika Yuda na katika Israeli, ambazo zilikuwa zimekuja kutesa wana wa Mungu. Ukitaka kulipata ujumbe huo asubuhi kesho, usikose kutegea, utaupata mwendo wa saa 2. Lakini leo wacha nizungumze habari ya malango. Neno la Mungu linasema katika kitabu cha Samueli, na kabla nisome Samueli wa kwanza chapter 16 kuanzia verse 2, kabla nisome ningependa kukuelezea tu, lango ni mahali watu hupitia kuingia ama kutoka. Lango ani gate ni mahali watu huingilia ama kutoka, na jinsi uyaonavyo malango katika hali ya asili ndivyo hivyo yalivyo malango katika anga ya roho. Ukiona muji uko na malango, ukiona boma lako liko na malango. Kwa hivyo malango ni muhimu sana katika anga ya roho. Watu wanaweza fikiria ni ya kawaida tu, lakini iko na nguvu, iko na uwezo katika anga ya roho. Your gate is a force, na pia mlango wako wa nyumba yako is a power. Kwa hivyo ndio sababu mimi nizungumzie habari ya malango. Nisome Samuel, First Samuel chapter 16, nianzie verse 2. Huu ni wakati Mungu alikuwa amechoshwa na Sauli, akaamua kwenda kumteua Daudi awe mfalme wa Israeli kupitia mtumishi wa Mungu Samueli. Kwa hivyo verse 2 inasema, and Samuel said, how can I go? If Saul hears it, he will kill me. But the Lord said, take a heifer with you and say, I have come to sacrifice to the Lord. Endelea kusema, then invite Jesse to the sacrifice, and I will show you what you shall do. You shall anoint for me the one I named to you. So Samuel did what the Lord said and went to Bethlehem, and the elders of the town trembled at his coming and said, Do you come peaceably? And he said, Peaceably I have come to sacrifice to the Lord. Sanctify yourself and come with me to the sacrifice. Then he consecrated Jesse and his sons and invited them to the sacrifice. Hiyo ni ujumbe ambao unatoka 1 Samuel chapter 16 kuanzia 2 mpaka 5. Unapata habari hii kwamba Mungu alimwambia Samueli, enda umtie mafuta mtumishi nitakaye kuonyesha. Na Samueli alikuwa anajua jinsi watu wa Bethlehemu walivyo na jinsi mji huo ulivyo na jinsi wazee wa mji walivyo na jinsi wanajeshi wa mji wanavyokaa, walinzi wa mji huo Samueli alikuwa anawajua. Kwa hivyo it was not easy for him kuteremuka kwenda kwa nyumba ya Jese, na watu wangelimuona wangesema hakika kuna kitu amekuja kukitenda. Na usikie anapoambiwa teremuka kwa Jese, anaanza kusema Sauli akisikia habari hii hataniacha, hataniua. Lakini Mungu akamwambia, enda uambie wazee wa mji nimekuja kutoa dhabihu kwa ajili ya Mwenyezi Mungu. Na hilo ndio Samueli akalifanya. Alipofika alitangulia kufika katika malango ya mji, na alichokutana nacho Bethlehemu walikuwa ni wazee ambao ni walinda lango, wanaitwa gatekeepers, wanangoja malango kuhakikisha ni nani aingiae, ni nani anayetoka. Hivi ndivyo ilivyo hata katika anga ya roho. Kumbuka hapa ni mfalme anatafutwa, na hapa kumekuwa na upinzani. Kumekuwa na upinzani dhidi ya familia ya Jese na familia ya Sauli. Kwa nini Mungu anaanza kuionea kibali familia ya Jese na sio familia ya Sauli ambaye ni mfalme? Kwa nini Mungu anataka kubadilisha ufalme kutoka kwa nyumba ya Sauli ailete katika nyumba ya Yese? Kwa hivyo katika anga ya roho lilikuwa na uzito mkubwa, na kwa sababu Mungu alikuwa shalitamka katika anga ya roho, wazee wa mji wangelijua. Na ndio huwa anasema kuna vitu vitatu huwezi vidanganya. Mungu aliyeumba mbingu na nchi hadanganyiki. Na wa pili ni wewe mwenyewe, huwezi jidanganya, ukilifanya neno unalijua tu. Na watatu ni shetani ambaye alikuwepo, Mungu alimuumba pale mwanzo kabla wewe umbwe. Anajua siri nyingi kwa ajili ya ulimwengu wa roho hapa duniani. Anaelewa mambo yanavyofanyika, na kuna signals akiziona anajua kuna kitendo kinatendeka. For example, Mungu akikusudia kuleta habari jinsi alivyoileta habari kwa Maria mama wa Yesu, ni malaika alishuka kutoka mbinguni akaja kumzungumzia Maria mama wa Yesu. Na hivyo hivyo malaika anapoteremka, ufalme wa giza pia nao huona mwanga huo. Wakati wanaona mwanga huo, wanajua Mungu amekusudia kulifanya neno katika mji. Kwa hivyo haya hayakufichika kwa wazee wa mji, waliona kuna tukio linakuja. Nasema tu hivi kukufungua macho ya kwamba ukiona vitu za asili, it is not final. Kuna mambo mengi katika anga ya roho yanaonekana, vitu vinaonekana, lakini huwezi kuviona na macho ya asili. Ndio maana Mungu anataka tuwe wana wake. Yeye ni Mungu na Mungu ni roho, na tukiwa wana wake we become a living spirit. Tunakuwa roho pia sisi, kwa sababu wana wa Mungu ni kama Mungu. Mungu anataka tumkubali tuwe kama yeye, kusudi visifichike vitu katika anga ya roho kama sisi hatuoni. Kwa hivyo mimi ninalenga kwa mambo ya malango, nalenga kwa mambo ya gates, kwa sababu mganga akitaka kuteka nyara boma lako atabeba Ushirikina wake aulete katika lango lako. Kwa nini haweki upande wa kando wa nyumba yako? Anakuja kuweka katika gate, kwa sababu zinajulikana in the spiritual realm. Lango lina nguvu sana. Hapa mahali wewe ukanyaga kila siku ukitoka, kila siku ukiingia, ndio mtego wa adui unawekwa kusudi ukukamate. Na malango ni muhimu sana. Wangependa kukutega kabla mtu mwingine yeyote apite hapo, ndio sababu wanakuja usiku waweke, ndio ukiamuka asubuhi upite hapo. But I've come with a good message to you tonight, ya kwamba macho yako yanaenda kufunguka na utaelewa kinachofanyika katika anga ya roho. Kwa hivyo gates are powerful. Jinsi mji ulivyo na lango la kuingia, boma lako liko na lango la kuingia, nyumba yako iko na mlango wa kuingia, moyo wako pia uko na mlango wa kuingia. Macho ni kama mlango wa kuingia kwenye nafsi yako. Vitu unavyoviona kwa muda mrefu, ukijiweka kuangalia pornography kwa muda mrefu, utazalisha pornography katika moyo wako, kwa sababu hizo vitu zinaruka kupitia lango la macho yako kuingia katika nafsi yako. Kwa hivyo vitu unavyovisoma lazima ukuwe makini. Lango lingine ni masikio yako. Mambo unayoyasikia lazima ukuwe makini. You don't take every information, kwa sababu sio kila habari ambayo ni habari njema. Kunazo zingine ni habari mbaya za kufisha, za kushusha mioyo. Jinsi majasusi walivyoleta habari mbaya kwa wana wa Israeli, isipokuwa Kalebu na Joshua waliosimama wakisema, kama Mungu amesema twende, nasi twende, kwa maana tutafaulu. Kwa hivyo mlango wa mwili wako pia it is important. Na watu wengine nyayo za miguu zao ni malango, ni sababu wametekwa nyara miguu. Mchawi anatafuta mchanga mahali umekanyaga, aweke kwa madhabahu yake, akukamate anga ya kutembea kwako, akushike, sababu anapitia kwa nyayo za miguu. Na mlango mwingine ni viganja vya mikono yako. Ndio neno linasema msiguze kitu chote kilicho kichafu, nami nitakuwa baba wenu, nanyi mtakuwa wanangu. Anasema msishike, kumaanisha mikono yako it is also a gate. Ndio maana watu hujipaka madawa ya kishirikina, wakaja na wakakusalimia na madawa wakuchanganya asubuhi. Mwingine amekusalimia biashara imepotea, mwingine akikusalimia amekuachia majini ya kukula pesa zako. Unaanza kwenda hasara siku baada ya nyingine, kwa maana pia your palms viganja vya mikono yako ni malango. Ukiguza vitu vilivyonajisika, na hivyo vitu vinaingia mpaka kwenye nafsi yako. Na sehemu nyingine ni mahali neno lilisema uwekelewe mafuta, uombewe, maana ni kichwa chako, ni lango kuu la kukaribisha vitu vikubwa. Biblia inasema kwa kitabu cha Yakobo mlango wa 5 ya kwamba ikiwa mmoja wa kwenyu ni mgonjwa, awaite wazee wa kanisa wakamwombee na kumpaka mafuta. Haya mafuta yapakwa katika kichwa chake, kumaanisha it is also a gate, ni lango katika maisha ya mtu. Ndio maana wengine wanatuma hata watoto shuleni na mikono za ushirikina, wanawaambia mtakapofika msisalimie mtu, msiguze kitu, lakini mshike kichwa cha fulani. Wanaposhika wanaambukiza kitu, kinaanza kumtatiza mtoto, kwa maana pia kichwa cha mtoto huyo ni lango. Kwa hivyo Samuel anapofika anakaribishwa na wazee, na anapokaribishwa na wazee anawaambia kile Mungu alisema ya kwamba nimekuja kutoa dhabihu kwa ajili ya Mungu. Kwa hivyo niseme there are elders at the gates to allow and to disallow what comes in. Kuna wazee wamesimama katika malango na wanaruhusu vinavyoingia na visivyostahili kuingia. Na ndio wengine wamedanganywa wakaambiwa tunaleta dawa ya kulinda boma, kumbe ni majini yamepandwa katika malango. Jameni, uzuri huwezi zalika kutoka kwa ubaya. Shetani hawezi zalisha mema.
Kitu cha kuzimu ni cha giza, sababu yeye ni mfalme wa giza. Hata kama amekuja na kaa kama nuru, ni mweusi tititi, si mtu wa kutamanika, si mtu wa kuangalia. Amevaa leo vazi anakaa kama malaika, lakini yuko na pembe, yuko na mkia, macho yake yanatoa miale ya moto, meno yake ni ya kukunywa damu za watu. Sio mtu wa kutamani uweke kwenye geti yako. Kila saa unapitia kwake ukitoka, kila saa unapitia kwake ukirudi. It is not a good thing. Kwa hivyo kuna neno linasema ya kwamba Psalms 127 anasema kwamba alindaye mji pasipo Mungu kulinda afanya kazi bure. Kwa hivyo mji ulindwa kwenye malango. Huwezi weka watchman kwa boma lako na aende alale jikoni. Ukiweka watchman anasimama kwa gate. Kwa hivyo Bwana anasema anataka kulinda mlango wako, anataka kuyalinda malango yako, anataka kukutetea katika malango. Hawa wazee walikuwa wakulinda Bethlehem wasione kiovu kinaingia. Kwa hivyo walitetemeka, sababu hofu ya Mungu ilikuwa juu ya Samueli. Wakamuuliza, waja kwa ubaya ama kwa uzuri? Kumaanisha angesema anakuja kwa ubaya, wangekuwa tayari kutuma information ndani ya mji, waje wanajeshi kupigana. Mapepo zingine ni za kukuchunguza tu, vinaitwa monitoring spirits, vinawekwa kwenye malango. Ukitoka asubuhi vinapeana ripota, ametoka, amesema anaenda Luanda, amesema anaenda Kisumu, kwa sababu vimewekwa kwenye malango kukungoja vipeane information about you. Lakini Bwana anasema asipolinda malango, alindaye anafanya kazi bure. Kwa hivyo ninasema hapa kwenye malango ndiko kuna ukuu wa kuruhusu vitu viingie kwako ama vitu visiingie. Mtoto anaweza toka Nairobi, hata yuko na pesa, anataka kuja kubadilisha boma, lakini kilichowekwa kwa boma hakimruhusu kuingia. Anaweka gari lake Luanda huko kwa hoteli, anatoka huko na pesa kidogo, akitembea aende nyumbani, anaogopa ati wataniroga. Kumbe kuna mtu amesimama kwenye lango anamzuia. Mtu anaweza tumwa na habari yako njema, lakini geti zako zimelindwa na mapepo, huyo mtu hawezi kufikia. Kuna watu wanastahili kuoleka, lakini hawawezi oleka, kwa maana wameinua kitu katika malango yao kinawazuia kuoleka. Pepo la mwanaume limesimama usiku, linafanya naye ngono na linazuia mwanaume mwingine asimuone. Watu wakikuona wanakuona kama mzee ajuza usiyestahili kuoleka, lakini kumbe ni kile kimesimama katika lango lako. Namba 2 niseme the gates show the strength of the territory. Malango ya mji yanadhihirisha uwezo ulioko katika mji. Kama Bwana ako kwenye malango, jua mji umelindwa na Bwana, na kama mapepo yako malangoni, jua mji umelindwa na mapepo. Huko ndani ni kazi ya uovu inaendelea. Ukiliona lango unajua huyo ni nani. Na namba 3 niseme the gate depicts what is inside. Malango pia yanaashiria kilicho ndani katika mji huo. Kwa hivyo kama kinywa chako ni mlango, unachokizungumza kinaonyesha vilivyo katika moyo wako. Huwezi sema nilikuwa tunapiga story ama ni mzaha tu. Ukiyasema hivyo ndivyo ulivyo. Kumbuka hata Joshua alipotaka kuingia katika nchi ya ahadi, alikumana na lango moja hapa mahali wanaita Jericho. Anasema, and it came to pass, Joshua chapter 5 verse 13, it came to pass when Joshua was by Jericho that he lifted his eyes and looked, and behold, a man stood opposite him with his sword drawn in his hand. And Joshua went to him and said to him, are you for us or are you an adversary? Biblia inasema Joshua akikaribia Jericho alikutana na huyu mtu, na huyu alikuwa ametumwa na Mungu. Ukimwona malaika kwenye lango, jua kuna ushindi. Ukiona mapepo kwenye lango, jua ibilisi amechukua nafasi. Kwa hivyo ningependa ujue kuna malango kila mahali, na hiyo Jericho ilikuwa geti ya Canaan. Hauwezi fika Canaan kama hujabomoa Jericho. Kwa hivyo kuna watu wako na malango yamewazuia wasiweze kwenda mbele, wasiweze kusonga. You need a divine power. Unataka nguvu za kiungu. Kwa hivyo tutaingia aje kwenye malango kama adui Zuia. Samuel came with the heifer. Samuel akakuja na sadaka zake. Kumbe dhabihu tuzitoazo zingine hufungua malango kwenye madhabahu yako. Unapotoa sadaka zako mlango unafunguka. Na hata jioni ya leo unaweza sema wacha nisimame na programu hii, na ukasema wacha naamini mlango wangu ukaweza kufunguka. Number 2, the voice of a priest. Unataka pia kuhani akatamke wakati hiyo dhabihu imetolewa, na kuhani atoe sauti yake kusudi anyamazishe hivi vitu vingine ambavyo vimesimama kwenye malango. Biblia inasema Psalms 100 verse 4, enter into his gates with thanksgiving and into his courts with praise. Be thankful to him and bless his name. Anasema ingia nyua zake na shukrani katika moyo wako. Kwa hivyo tunaacha kunung'unika usiku wa leo. Tumekuja kutoa shukrani na tunabeba sadaka za sifa, tunabeba sifa kwenye mikono yetu. Kwa hivyo ukitaka lango lifunguke, unaacha kulalamika, unaanza kumsifu Bwana. Hata kama hujaona, unaanza kumtukuza Bwana, kwa maana imani ni bayana ya mambo yatarajiwayo na vitu ambavyo havionekani. Unapoamini unaanza kumsifu Bwana na hayo malango yatafunguka. Kwa hivyo ningependa nikuzungumzie wewe. Unasema lango langu limefunga, unasema siwezi toka, siwezi rudi. Watoto wengine wametoka wakaenda Nairobi, malango yao ya kurudi yakafungwa. Wamekaa mpaka wanazeeka, hawajui kwao, hawajatembea kwao. Wengine mpaka wanafia nje, wanaletwa tu maiti waje wazikwe. Ni kwa nini? Kuna lango liliwazuia. Watoto wakitoka kwenda kupata kazi, kazi inaisha kwa haraka. Kuna malango yanazuia, utajiri hauwezi ingia kwenye boma lako, na mengine yanazuia. Malango ya mababu yaliyowekwa na wazee yamezuia wasichana wa hilo boma wasioleke. Lakini Yesu akiwa, wakati Petro alikuwa katika gereza, malaika alimgusa akaamuka, akamwambia amuka. Alipoamuka akataka kutoka mbio, akamwambia hapana, vaa viatu zako, chukua koti lako. Akataka kukimbia, akamwambia funga kamba za viatu zako. Malaika akamuongoza lango la kwanza na la pili, akapita hata bila kufungua. Lakini alipofika kwa la tatu, Biblia inasema lilifunguka lenyewe, because of this angel that came to rescue him. Sijui ni malango mangapi umefungiwa ndani, sijui ni jela gani wamekuteka nayo nyara. Yesu amenituma nitangazie malango yaweze kufunguka. Psalms 24 inasema, lift up your heads, O you gates, and be lifted up, you ancient doors, so that the King of Glory may come in. Yesu angependa kuingia. Mtu mkubalie Yesu aingie leo, mkubalie Bwana aingie. Nataka tuamrishe malango yaliyoshika kijiji chenyu. Watoto hawasomi, wanavuta tu bangi, wanalewa tu. Kuna kitu kimesimama kwenye lango. Nataka uamini kwenye boma lako kuna vitu vimesimama kwenye malango. Yesu amenituma tuvitamkie hilo pepo lililovaa mwili wa giza likakaa kukuzuia usiku na mchana katika lango lako. Hata ukiota kwa usingizi unaviona vimesimama kwenye geti, vimekuzuia usiende. Nimekuja kuviamrisha usiku wa leo, mtaachilia maboma ya watu kwa jina la Yesu. Nimekuja kwa jina la Bwana, ninaita malaika wa nguvu aliyemshukia Petero akaamrisha malango kufunguka. Ainuke katika boma lako, ainuke katika familia yako, ainuke kwa watoto wako. Ninalaani aliyefunga malango, ninalaani aliyebeba funguo za kuzimu akayafunga malango yako. Na mimi ninatangaza ufunguo wa mamlaka u katika mikono ya Yesu, na Yesu akisema hakuna wezaye kupinga. Natangaza Yesu anasema utoke leo. Yesu anasema unafunguliwa. Yesu anasema unasimama. Yesu anasema unaibuka tena. Walikuzamisha mitoni wakidhani unakufa. Natangaza utaibukia kwenye ikulu, utaibukia kwenye baraka yako, unaenda kuibukia mahali pa ulinzi wako, unaibukia mahali kwa ndoa yako. Walidhani utazikwa miaka yote, Sema mlango tumefunga, tumemaliza. Hata kama walitoa na kafara za ng'ombe, lakini Yesu ametoa damu yake ya kwamba iwe urejesho kwa maisha yako. Tunaamrisha vilivyosimama kwenye malango vitoke na viachilie boma lako katika jina la Yesu. Natangaza watoto wanafunguliwa, watoto wanaanza kuwa wa manufaa sasa, boma linakuwa la manufaa. Mzee ameshikwa, ametekwa nyara, asiwahi toka kutafuta kazi. Hilo ni lango limefungwa, lakini nimekuja kwa jina la Bwana ya Mungu wa Samueli, natangazia hilo lango likaweze kufunguka, uachiliwe siku ya leo. Nanyunyiza damu ya Yesu katika kila lango lilikuwa limefungwa, natangaza vifunguliwe, natangaza malango ya kazi yafunguliwe, natangaza malango ya ndoa yafunguliwe, natangaza malango ya kujenga nyumba yafunguliwe. Waliosema hautajenga wataona ukijenga, kwa maana Bwana amekuja, anataka kutenda jambo jipya. Petero akadhani anaota ndoto, lakini kumbe Mungu alikuwa amelitenda neno. Unaweza ona kama unaota usiku wa leo, lakini Yesu amekuja kukutetea. Ninanenea malango yafunguke, ninanenea malango ya kuachilie, ninanenea malango ya kuache uende katika jina la Yesu. Nasema boma utajenga, familia utakuwa nayo, utaoa mke tena, hautadalalishwa miaka yote, hautafanyia watu kazi miaka yote. Majira ya kuajiri nayo yamefika. Yesu anakukumbuka katika jina la Yesu. Mtu mwamini Yesu, boma lifunguke. Mwamini Yesu, nyumba ifunguke. Mwamini Yesu, familia ifunguke. Huenda umeabudu miungu mingine ikakamata boma lako, imetesa na watoto. Mtu alikudanganya ati hii unalinda boma, imefanya watoto wanasumbuka, imefanya watoto wanahangaika. Hilo lango tunalibomoa usiku wa leo. Yesu amenituma ninenee malango ya kuachilie kwa jina la Yesu. Havitakukalia miaka yote, kwa maana Yesu anataka uwe huru katika jina la Yesu. Mtu mwamini Bwana, mwamini Yesu, mwamini Bwana katika jina la Yesu. Na unapoamini jambo jipya likianza kufanyika, tazama Samueli anabeba heifa anaenda nayo kwa ajili kumpitisha katika lango hilo. Kama kuna malango yamekuwa magumu, unabeba sadaka yako unaenda kwa mchungaji, unamwambia nimekuja uniombee kwa sababu lango fulani limezuiliwa. Kuna watu nahisi katika anga ya roho walistahili kulipwa pesa nyingi sana, lakini hazijawahi fika kwa sababu mtu alienda kwa mganga akasema kama watapata waniambie. Kwa hivyo lango lilifungwa na adui, but we declare they are opening up. Beba dhabihu yako, enda kwa hekalu. Na pia kwa studio hii unaweza tuma sadaka yako ukasema lazima kipindi kiendelee, nami nasimama kwa ajili ya kutetea neno la Bwana, na useme na hii iwe dhabihu yangu pia ya malango yangu kufunguka. Nambari yetu ni 0792 728672. Hiyo ni nambari yetu. Ungependa kusema tuombe pamoja, lango lifunguke, nami naamini linaenda kufunguka. Unachokifanya usiku wa leo, fanya kwa imani. Kwa imani vitu vikubwa hutendeka. Kwa hivyo ninakushika mkono ninapomaliza nitamatisha kipindi hiki, ya kwamba uweze kufanikiwa. Baba, katika jina la Yesu, asante kwa watoto wako, asante kwa wote Baba wanakuamini. Naomba njia zao zifunguke na malango yao yafunguke kuanzia leo na milele kwa jina la Yesu. Kama hujaokoka, kuokoka ni ufunguo mkubwa wa kufungulia Mungu mlango wa kuingia. Sema, Yesu, naja mbele zako jinsi nilivyo. Ninajua mimi nilizaliwa katika dhambi, lakini usiku wa leo ninatubu dhambi zangu. Yesu, nisamee. Ninakuamini na moyo wangu ya kwamba ulinifia dhambi zangu. Kwa hivyo nimeachana na mzigo wa dhambi na kufuata Yesu. Nakiri na kinywa changu, Yesu ndiwe Bwana na Mwokozi wa maisha yangu.
Kama umeamini hivyo, kama umeomba hivyo, umeokoka. Amini umeokoka. Jumapili enda kwa ibada, toa ushuhuda matendo Mungu anakutendea. Na ningependa kukukaribisha pale Luanda, nyuma ya Equity ya kitambo, lakini unapita na hii barabara yepanga kidogo tu, unaingia mkono wa kushoto, utaona tu bana iko hapo inapeana direction, na Mungu atakubariki. Mungu akutende mema kila saa. Tunakukaribisha. Niseme tena, nambari yetu ni 0792728672. Mungu akutende mema, Mungu akubariki. Kumbuka kila wakati Yesu.